Ni asubuhi nyingine tena nikikukaribisha msikilizaji wa JHOPE Media katika kipindi cha Kesha la Asubuhi. Ni asubuhi ya tarehe 16 ya mwezi wa 4 na mwaka 2024. Asubuhi ya leo tuna somo ambalo linasema haki yake inapatikana kwa imani. Msikilizaji, tuombe. Uhimidiwe Mungu uliyeketi mahali pa juu. Asante kwa sababu ya siku nyingine tena, siku ya tarehe 16 ya mwezi huu wa 4. Tukisema asante kwa sababu ni rehema zako pekee zimekuwa nasi mpaka tumeweza kufanikisha kuiona siku ya leo. Sio kwamba sisi ni wema, ila ni fadhili zako ambazo ulituagiza kutupatia. Tunakushukuru kwa sababu ya siku hii ya leo, tukikuomba utupe Roho Mtakatifu aendelee kuwa nasi ili kutusaidia sisi kutimiza yale ambayo yametupasa kufanya, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Somo hili la leo limejengeka katika kitabu cha Warumi sura ya 4 na ule mstari wa 5, ambapo maandiko ya Mungu yanasema, lakini kwa mtu asiyefanya kazi, bali anamwamini yeye ambaye amemhesabia haki asiyekuwa mtauwa, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki. Msikilizaji, imani iletayo wokovu si imani ya kawaida tu, sio ukubali wa akili tu, ni imani iliyokita mizizi ndani ya moyo, inayomkumbatia Kristo kama Mwokozi binafsi aliyehakikishwa kwamba anaweza kuwaokoa kabisa wote wanaomjua Mungu kwa kupitia yeye. Mwenye dhambi anayepotea anaweza kusema, mimi ni mwenye dhambi aliyepotea, lakini Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Anasema kuwa, sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Mimi mwenye dhambi, na Yesu alikufa juu ya msalaba wa Kalvari ili aniokoe. Sihitaji kubaki hata kitambo kidogo katika dhambi. Alikufa na kufufuka tena kwa ajili ya kuhesabiwa haki kwangu, na ataniokoa sasa. Ninaukubali msamaha alioniahidi kuutoa. Kazi kubwa inayotendwa kwa mwenye dhambi ambaye ametiwa doa na kufichuliwa na uovu ni kazi ya kuhesabiwa haki. Anatangazwa kuwa mwenye haki na yeye ambaye huzungumza ukweli. Bwana humhesabia muumini haki ya Kristo na humtangaza kuwa mwenye haki mbele ya ulimwengu. Anahamishia dhambi zake kwa Yesu aliye mwakilishi mbadala na mdhamini wa mwenye dhambi. Anaweka uovu wa kila mtu aaminie juu ya Yesu Kristo. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa mwenye dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Ukisoma kitabu cha Wakorinto sura ya 5 na ule mstari wa 21. Kupitia toba na imani tunaondolewa dhambi na kumwangalia Bwana aliye haki yetu. Yesu aliteseka mwenye haki kwa ajili ya wasio haki. Akiwa ametufanya kuwa wenye haki kwa njia ya kuhesabiwa haki ya Kristo, Mungu anatutangaza kuwa wenye haki na kututendea kama wenye haki. Anatutizama kama watoto wake wapendwa. Yesu Kristo anafanya kazi kinyume na nguvu ya dhambi, na pale dhambi inapozidi, neema inaongezeka zaidi. Basi tukiishi kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepita kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo inasimama ndani yake, na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza na kisha mstari wa 2. Mungu amefanya maandalizi ya kutosha ili tupate kusimama tukiwa wakamilifu katika neema yake bila kupungukiwa na kitu, tukingojea ujio wa Bwana wetu. Naam, kufikia hapo msikilizaji wangu, tumehitimisha somo hili la leo ambalo lilikuwa likisema haki yake inapatikana kwa imani. Nikutakie usikivu mzuri. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, jina langu naitwa Prince E. Uwe na usikivu mzuri na siku njema.
Ukipata pesa kwanza unatakiwa ulipe gharama, kwa sababu inapatikana mara moja kwa mwezi. Kwa hiyo anafanya kazi ili apate hela ya kula na hela ya kulipa gharama zake za maisha.
Ili ubadilishe maisha yako, ni lazima na wewe uwe tayari kubadilika. Pia ni muhimu kupata watu ambao watakuwa tayari kukubadilisha.
Na watu hao sio wengine, ni watu waliokuzunguka ila tu wakijielewa. Kutana nasi kila Jumatano ili upate kusikiliza kipindi cha Kijana na Maisha ambacho kinaruka moja kwa moja kutoka mjini Kahama. Hii ni JHOPE Media, ungana nasi na utaweza kupata vitu ambavyo vitakufanya ubadilishe maisha yako. Tutakuletea stori za watu waliofanikiwa, stori za watu walioshindwa kufanikiwa, na hata wale ambao walipata pesa lakini baadaye zikaporomoka na hawajui zilikoenda. Lengo na nia na madhumuni ni wewe upate mbinu za kuweza kumudu kile ambacho ni ndoto yako ili siku moja isianguke. Tunakuthamini sisi ukiwa kama kijana ambaye ndiye taifa la kesho, ukiwa kama baba wa kesho, babu wa kesho. Usisahau kuwa maisha kuna kupanda na kushuka. Zipo stori nyingi zimejaa ambazo zitabadilisha maisha yako kiuhakika kabisa. Usikose kutusikiliza kila siku ya Jumatano. Kwetu sisi, ujana wako nguvu yetu.
Tumeamua vibaya, tumeshindwa kufanya maamuzi magumu ya kusamehe kwa sababu hisia, mhemko inaongoza uamuzi wetu.